Kama mnavyoliona ni kwa ajili katika kuongeza huduma zaidi kwa wateja. Kwa sasa ukija mkoa wetu wa Kagera huduma inapatikana, tunaita one stop center. Ukifika huduma yote iko hapo hapo. Kwa hiyo wateja wetu tunawakaribisha sana waendelee kuja. Huduma sasa itaboreshwa zaidi, kwa sababu sasa hivi hamna kwenda kila mahali. Huduma yote kuanzia unapotaka ku register kwa ajili ya umeme mpaka unapopata, tuna sehemu moja. Lakini kikubwa ni jengo letu ni katika kuendelea kuboresha huduma, na tumefurahi, na kwa niaba ya MD amenituma nije tuangalie hapa tuhakikisha kwamba huduma wana Kagera inaendelea vizuri. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa, lakini pia kingine pia ni siku yetu kuu ya wana TANESCO wa Kagera katika naweza kusema kumshukuru Mungu kwamba tumeendelea kwa kutoa huduma kwa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo leo pia kama unavyoona tumevaa wote t-shirt. Yani mimi naomba niwaambie kwamba watendaji tumeajiriwa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania na hasa kwa Kagera tumeajiriwa kwa ajili ya kuwahudumia wana Kagera. Kwa hiyo tuongeze bidii, tuhakikishe umeme upo. Kwa hiyo tuhakikishe pale mteja anapohitaji huduma twende kwa wakati.
Majina naitwa Mhandisi Godlove Mathayo, ni meneja wa mkoa kwa huu mkoa wa Kagera. Kwa mkoa wetu ni takriban wateja 2100 ambao wanasubiri huduma. Hao wanajumuisha wale waliolipia 27,000 na pamoja na bei mpya. Lakini kwa sisi tumejipanga mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 tuna uhakika kwamba tutakuwa tumesha wamaliza. Na wahakikishie kwa mara nyingine wale wote waliolipia 27,000 si kwamba maombi yao yametupwa, tunayo na tunafahamu na tunawahakikishia kwamba tutawafungia. Nitoe rai pia kwa miundombinu yetu. Kuna watu ambao wanaharibu miundombinu yetu. Kuna watu ambao wanachoma misitu wakati wa kulima, wengine pasipo tu sababu yoyote wanachoma, lakini nguzo zetu ni za mbao, ni za miti. Ule moto ukikutana ile nguzo inaungua. Ile nguzo ikiungua inakatika. Ile nguzo ikikatika, maana yake ni kwamba umeme utakatika. Kwanza shirika linaingia gharama kwenda kubadilisha ile nguzo, alafu pia wateja wanakuwa wanakosa umeme. Tunapambana na kukarabati miundombinu, lakini niwaombe wananchi watusaidie kwenye kutunza miundombinu. Pia tuna janga moja la kuiba kopa kwenye transformer zetu. Tumekuwa na ile wimbi kwenye wilaya ya Misenyi, Karagwe, Bukoba, Bukoba vijijini na pamoja na wilaya nyingine, wanaiba zile kopa. Wakiiba kopa zile transformer zetu zinafumuka. Ikifumuka ile transformer ni ghali sana, mpaka kuibadilisha ni takriban zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo shirika linaingia gharama, serikali inaingia gharama, alafu pia wananchi ambao wanafanya shughuli mbalimbali wanakuwa wanakosa huduma kwa wakati huo. Kwa hiyo tuwaombe wao wawe ni walinzi wa ile miundombinu. Mtu yoyote ambaye unamuona amekaribia transformer, hauna uhakika naye, tunaomba utoe taarifa.